Karibu sana mtazamaji kwa channel hapa Constable Kenya TV. Make sure una subscribe na shando wa kwanza kutazama video zetu zingine. Na siasa za Mombasa basi zimezidi kupamba moto hivi sasa. Usisahau kuwa basi kiti cha ugavana kinawaniwa na watu wengi sana. Kuna aspirants wengi sana. Kuna kama Mbogo na pia kuna Sarai na pia kuna Abdulswamad mwenyewe na pia kuna Shahbal na kuna watu wengi, kuna Aroro, kuna watu kama saba hivi wote wanataka gavana Mombasa, ambao hivi sasa basi tunaona imepamba moto. Juzi kulikuwa na mkutano wa kina Mbogo na Sarai na pia sasa kuna Mohamed Ali pia naye anataka hicho kiti, lakini bado haijajulikana, maanake tunaona Sarai hivi sasa ameanza kufanya mikutano yake pamoja na Mbogo, Ali Mbogo. So hatujajua kama watu hawa bado ataachiwa Sarai ama atamwachia Mbogo ama Mohamed Ali naye vipi vipi, manake bado Sarai ni mtu wa Mohamed Ali. Naam, basi upande mwingine nao kuna Abdulswamad na pia timu yake ambao hivi sasa kuna mzozo mkali sana kati ya watu wa UDA na watu wa ODM ambao mkutano wa juzi ambao ulifanywa na kina Ali Mbogo na Sarai walikuwa wanamkashifu sana. Kwanza Mbogo alikuwa anamuingilia sana Governor Abdulswamad, anasema kuwa yeye ni kichwa ni debe tupu, kuwa yeye hawezi kuongoza mtu, na pia akamuingilia Ali Hassan Joho ya kuwa yeye hawezi kuwa deputy president na yeye hawezi kuharibu wakati wake ama kura yake akampigia yeye, akampigia Hassan Joho kuwa deputy president. Matamshi haya basi yameleta mzozo mkubwa sana ambaye nakuwekea video fulani hapa ya Hassan Sarai, acha nikuwekee usikize. Si Hassan Sarai bali ni Mbogo. Walikuwa wako pamoja wanafanya mkutano pamoja, but Mbogo ndio aliongea mbovu sana, acha tumsikize.
Nimemsahau. Anaitwa nani? Nani? Yaani wewe na akili zako, yani ukae ufikirie ati Hassan Joho akuwe deputy president. Seriously. Seriously. Hapa sisi tunasema ni William Ruto na Profesa Kithure Kindiki. Tunaelewana? Hapo hakuna mjadala. We are not negotiating the presidency. The presidency is William Ruto and Professor Abraham Kithure Kindiki. Yeye kama anataka kuwa deputy president akaungane na jamaa yake wa Shisha kuwa deputy president wa Shisha. Hiyo ndio chama unaweza fanya. Hiyo ndio chama they qualify 100%. Let them go and lead that team. Lakini katika uongozi tunajua Hassan Joho, he failed as a governor. He failed as a member of parliament for Kisauni. He was a member of parliament for Kisauni 2007 mpaka 2013 wakati wa serikali ya nusu mkate tukiwa na Orengo kama minister for lands. Nionesheni ekari moja ambayo alikomboa ndani ya Kisauni despite being a member of parliament. Despite Orengo being the minister for lands, uskwata ulizidi ndani ya Kisauni yeye akiwa pale. So tuko na sababu nyingi tukisema this guy does not qualify. Na mimi namwambia kama anajiamini arudi Kisauni apiganie ubunge, aone vile tutamnyorosha asubuhi. Kama
Mimi naweza wasomesha wale mambo ya Odinga kuliko wao wenyewe wanavyojua ndani ya ODM. In fact, my politics, the birth of my politics was
Sasa unajua Mbogo haeleweki. Mbogo alikuwa mbunge wa Kisauni. So yeye ameng'ang'ana sana, hata wakati uliopita pia aling'ang'ana akaweza kusimama kiti cha ugavana Mombasa, lakini dakika za mwisho mwisho huwa ng'ang'ana kabisa yatia nguvu, lakini dakika za mwisho mwisho huwa hana finishing, anaachia mwenzake, kama last time alimwachia Sonko. So sijui ikawa ni kwa sababu ya pesa hana za kujisimamia kisiasa ama ni vipi. Haya, hivi navyo amekuja hivi, ameanza na fujo, lakini huko mbele lazima atapeana tu. Kama si Sarai basi atakuwa Mohamed Ali, lakini yeye kujisimamia yeye mwenyewe urongo. Sasa alijibiwa hii video, alijibiwa na Mishi Mboko. Maanake unajua sasa kuna grupu mbili, ni hizo za kina Mishi Mboko ambao ni ODM na kuna hizi za kina Sarai na Mbogo. Hawa watu hawa.
Sasa ngoja nikuwekea Mama Mishi Mboko isikize.
Leo ni masikitiko makubwa, kijana wa kipwani, kijana wa Kiislamu awe na audacity ya kusimama na kusema sisi watu wa pwani hatuna capacity ya kuwa deputy president. I am shocked. I am sick. Wallahi, why are we demeaning ourselves as coastal people? Why are we demeaning ourselves as the Muslim community or rather society? We are putting ourselves in the lowest level in terms of leadership. Who is going to liberate us in this country called Kenya? Who is going to show that even the Muslim and the Coastal people, they have the courage, they have the power, they have the capacity to lead this nation? Inasikitisha sana ikiwa wewe Mishi huwezi, basi ikiwa Fatuma yuwaweza, Zamzam yuwaweza, put your effort, put your support, support them, kwa sababu wakiwa pale juu, it is a support for the entire region, for the entire community. Lakini ni masikitiko leo tukiambiwa hatutapewa vyeo, tutamlilia nani? Na sisi wenyewe tushasema sisi hatuwezi. Ali Hassan Joho ni kipi ambacho hakijui in terms of governance, in terms of leadership? He was a member of parliament for Kisauni. He became an assistant minister. He was a governor for 2 terms. Now he's a cabinet secretary in the Republic of Kenya. What kind of a governance system and leadership system which he does not understand? Ni kipi ambacho Ali Hassan Joho hawezi kukifanya kama alichokifanya Kindiki, alichokifanya Riggy G, alichofanya William alipokuwa makamu wa rais na wale makamu wa rais waliopita nyuma? Ni kipi ambacho hawezi kukifanya? We are tired with such characters, and then you will come here and say, nataka mnipe ugavana, nataka mnipe sijui cheo gani. Already you have failed. You have demonstrated you are weakness of the lowest level.
Asante Mheshimiwa, tumalize.
Jamani, ngoja Machele, ngoja tuseme kidogo Machele bwana. Sisi leo katika chama cha Chungwa tunaambiwa tunafanya mazungumzo and we are going to be negotiating with UDA. Ikiwa UDA wamechukua namba 1, ODM ikichukua namba 2, lazima tunegotiate sisi kama wapwani. Ali Hassan Joho build the party called ODM with other leaders kina Abdulswamad, kina sisi and the leadership hapa ya wabunge. Chama ni chetu. Sisi tusitafute kila siku tuwe kakao chongo wa kuchagulia wazima, wenzetu wameze nyama, sisi tumeze mate. Jamani, ikiwa wanasema kutesa kwa zamu, zamu sasa ni ya wapwani. Hata sisi tuingie katika kile kiti cha deputy president, na sisi pia twende tukatese. It's all about leadership. When we are talking about our challenges in terms of employment opportunities, in terms of our land issues, in terms of all the issues we are talking about, we need to have leaders in the decision-making position. Those who have authority, those who can give direction, those who can give instruction, those who can say, today you have to go and build that road in Lamu region. You have to go and build that road in Kwale region, in Taita Taveta, in Tana River, because you will have that authority. Leo tunataka kujivua nguo. We are washing our linen in the open, in the public.
Asante, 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 asante,
Sare kuchuki, hatutakubali hayo. Ikiwa huwezi wewe, sisi twaweza. Ali Hassan Joho anaweza. Na safari hino, nipe nikupe, mutupe tutawapa. Kama una numbers, we have numbers. If it is about power, watu wanasema tunataka power.
asante.
Even us, we need power. With unity, we can have courage. With
Sikia, mama aliongea sana. Mama Mishi Mboko ambaye ni mbunge kule pande za Likoni aliongea sana, lakini baada ya kuongea huyo basi Omar Mwinyi aliingia kati na pia naye kutoa maneno yake, na kama mzee ambaye ni tuseme ni mzee ukilinganisha na viongozi wote ambao walikuwa pale, alisimama kwenye jukwaa na kuongea maneno ya busara na kumtaka Joho akaweze kuelewana na Mvurya, manake wote ni wa pwani, na pia akampa warning Governor Mombasa Abdulswamad ya kuwa aache hasira. Maneno ambayo yanaongelewa kwenye mitandao ama kwenye majukwaa, yeye basi ayapuuze. Na mwacha tumsikize Mwinyi kwa maneno yake ya busara aliyoongea pale mkutanoni.
Ndugu yangu Bwana Mvurya, rafiki yangu, hata usimpige vita, songea karibu yake. Kwa sababu gani? At this time we need to work together as Coast people ili watu wetu wapate nafasi ndani ya hii serikali. Tunaambiwa serikali ni kubwa, ni kweli basi kweli, lakini haiwezi kuwa kubwa kwetu ikiwa sisi watu kutoka kule juu waje watugawanye hati kwa misingi ya chama. Chama ikae mbali sahihi. Let us work together as Coast people. Tuone ya kwamba watu wetu wameingia ndani ya serikali katika department zote, and that is when we are going to be successful as politicians. Mwisho kabisa, kwa sababu ya kuheshimu wakati, narejelea tena kusema sisi watu wa Mombasa tusisherehekee, tusishabikie watu ambao hawana ajenda ambayo sisi tunajua. Usisimame kwenye jukwaa ukaongea kwa masauti makubwa na hakuna kitu ambao wazungumza. Usije na mambo yako kugoana mambo ya miaka 50 huu wakati wa leo pia vile vile. Haya mambo hayana faida na sisi. Tunataka wewe ukimaliza uongozi wako utuambie ulisaidia vipi watu wa pwani katika serikali ambayo wewe ulikuwa uko karibu nayo pia vile vile. Ndugu yangu waziri, na kuombea Mungu, Mungu akupe hikma kama ile jito lako lilivyo kubwa, alijaze hikma na busara ili watu wapate kuja kujua katika historia ya kwamba wakati mmoja kulikuwako na kina Omar Mwinyi na kina Mezimba, nikaota ndoto na siku moja utakuwa umetawazwa kuwa rais. Sitakuwa tu kwa wakati huo, lakini wewe utakuwa ushakuwa rais na sisi tutakuwa tunasherehekea pale ndani ya makaburi yetu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tutakuwa tushazikwa wakati huo. Na gavana wangu wa Mombasa, wewe pia vile vile nakuombea Mungu, Mungu akupe busara, akupe hikma na akupe subra, usitukane watu. Mimi najua saa ingine uko na hasira hasira wewe. Usifanye hasira katika uongozi mkubwa kama ugavana. Ukisikia mtu anasema mambo ambayo hayakupendezei, wewe mezea na ucheke na usahau hiyo kabisa. Na unapofanya hivyo utaweza kuwin hearts za wengi ambao hawajaamua wanataka upande gani. Na kwa hayo mengi
Basi alikuwa maneno ya Omar Mwinyi na ambaye aliwapasha viongozi wawili ambaye ni Gavana Abdulswamad na Joho, na aliwapasha kweli, lakini Joho alivyoingia kwenye jukwaa naye pia alijitetea kivyake, aliongea. Wacha tumsikize maneno ambayo aliongea pale.
Kuna makosa kuwa na ndoto? Tuote tusiote, tusonge tusisonge, tujaribu tusijaribu, tupange tusipange, tunyoroshe tusinyoroshe, tuende tusiende, wakija tusije, wakileta wasilete, wakileta noma, wakileta mbaya. Hiyo namna hiyo. Hao ndio watu wa Mombasa ninaojua mimi.
Nakwambia siasa hivi sasa ni ngumu sana, maanake hao viongozi wote wanaongea hapo, ukiangalia hata gavana wa Mombasa Abdulswamad ako na competition kubwa sana. Yaani huyo akirudi hapo basi nashukuru Mungu sana, maanake kuna viongozi wengi sana ambao wako strong, ambao wamekuja na nguvu zingine za kimaajabu ambao wanataka kuchukua uongozi. Na pia kwa upande wa Likoni ambao Mishi Mboko alikuwa anaongea hapo, pia huko Mambo sio mazuri, maanake huko pia kuna watu ambao wanataka kusimama ambao pia nao ni strong, kama Mwanaisha Chidzuga unasikia anataka kusimama Likoni, so huyo naye ako na kazi. Aya, ukija kwa Machele ambaye ndio alikuwa anakaribisha watu kwa mkutano hapo upande wa Mvita, pia nako ni balaa, pia nako siku rahisi kabisa, ambayo hivi sasa kuna Shalo ambaye ni yuko strong sana na ambaye pia tulimsikia akiongea wakati ule mambo ya Mvita. Kuna video yake Shalo, acha nikuwekee ukaweze kumsikia. Shalo naye yuko strong sana, ambaye anasema wakati ule aliibiwa kura ndio Machele akashinda, lakini yeye hivi sasa anasema hatakubali kura zikaweze kuibwa. Yeye atasimama ngangari na make sure ameshinda kura. Na pia kuna mwanadada fulani ambaye ni mtangazaji wa Citizen ambaye ni Lulu Hassan, pia naye anataka ubunge hapo hapo Mvita, naona ambao ni competition nyingine ambayo iko juu. Ngoja tumsikize Shalo maneno ambayo aliongea wakati ule, japokuwa huyu Shalo yuko pamoja na ile group ya kina Sarai na kina nani ule mwingine, yeah, yuko kwa hiyo group nyingine ya kina Sarai na kina Mohamed Ali na kina Mbogo, Ali Mbogo. Acha nikuwekee hiyo video yake.
Sana. Haitowahi tokezea siasa kama hii siasa ya safari hii. Hatuwezi kuachilia hichi kiti, hatuwezi kupangwa ndani ya Mvita. Mvita ndio kitovu cha Mombasa County, Mvita ndio kitovu katika pwani nzima, ni Eastern Central Africa Gateway. Hatuwezi kuwa na viongozi ambao ni wazembe, hatuwezi kuaibishwa, hatuwezi kuwa na viongozi ambao kwamba hawajielewi, viongozi ambao wanajua shisha, marungi na mambo ya kipumbavu kama haya. Hatuwezi kukubali.
Umesikia maneno yake makali yenye aliongea wakati wa mkutano ambao walifanyia yeye na kina Mbogo na kina Sarai, akimshambulia mbunge wa Mvita hivi sasa ambaye ni Machele. Na wacha tumsikize Governor Abdulswamad, manake pia naye aliongea wakati wa mkutano ambao ulifanyika juzi wa ODM ama kwa wapwani ambao wako kwenye chama cha ODM.
Idadi zetu si kwa sauti peke yake, idadi zetu itakuwa ni kile ambacho kwamba ni kadi zetu za kura. Hii serikali ya kaunti hivi karibuni tutatangaza kuanza kuandikisha vitambulisho kwa watu wote katika Mombasa hii. Mara ya kwanza tulifanya tukatoa vitambulisho 9,000 za mpya. Idadi zetu si kwa sauti peke yake, idadi zetu itakuwa ni kile ambacho kwamba ni kadi zetu za kura. Hii serikali ya kaunti hivi karibuni tutatangaza kuanza kuandikisha vitambulisho kwa watu wote katika Mombasa hii. Mara ya kwanza tulifanya tukatoa vitambulisho 9,000 za mpya.
Mimi mtu nilimjibu ni mmoja tu, kwa sababu alikuwa juu yangu. Mtu mmoja, mimi mkiangalia siasa yangu, and I challenge anybody, enda kaangalia kamili kuna najibizana hata Usle Mashaba yule, sikumtaja hata siku moja. Nilikuwa nauza sera yangu wakati napambana naye. Mtu nilimjibu ni siku moja tu, ni mtu mmoja anayelikuwa ni Uhuru Kenyatta. Kwa sababu alikuwa ninamuona huwa jana yeye ni rais kama atanionea sioneki mimi. Huyo na he was on top. Wenzangu wote tulikuwa tuna njia ya kufanya kazi. So ile kitu nawaomba sisi watu wa Mombasa na wa Kenya kwa jumla. Na mimi I'm saying ODM because mimi I'm a founding member of ODM. Nobody can teach me ODM. Nobody. When it was being formed, I was there. When the party grew, I was there. Umeelewa hiyo?
Na umesikia, umetizama video hiyo, maneno ambayo aliongea wakati wa mkutano. Nakwambia hivi sasa siasa ya Mombasa ni ngumu sana, ni ngumu sana. Ukielewa siasa ya Mombasa hivi sasa ni ngumu, ni ngumu sana. Na pia kuna Shahbal ambaye alikuwa ameshambuliwa na Aroro. Alishambuliwa na Aroro. Akaambiwa kuna wengine wanajifanya mabilionea sijui nini na nini, unaona. Nakwambia hii siasa ni ngumu. Na hapo hapo kwenye mkutano Aroro alikuwa Manake ni grupu moja. Sasa acha tumsikize maneno ya Shahbal aliongea pale kwenye mkutano.
Mimi nilipambana naye mara mbili, si nyote mnajua. Tulipambana, hatukupambana, tuliendeshana mbio, hatukuendeshana mbio, lakini mimi leo nasimama nyuma yake na muheshimu, kwa sababu huyu mtu ni simba, na kama tutapeleka mtu huko mbele kutuwakilisha, usipeleke paka, peleka simba. Na Hassan Ali Joho wa 2026 si Hassan Ali Joho wa 2004. Huyu mtu mashallah ameendelea mbele, mawazo yake yamebadilika, hikma yake imebadilika, na kila napokwenda, na mimi nasafiri naye mahali pengi, hapa kwetu pwani ni king, ni Sultan wa Coast. Tukienda North Eastern kwa ndugu zetu wa Somalia anakubalika kila mahali. Tukienda Western, tukienda Nyanza, tukienda Kenya nzima anakubalika. Sasa kama ODM watachagua kiongozi awe deputy president kama haki yetu as ODM, basi huyu anastahili kuliko anybody else.
So unasikia huyo Shahbal alikuwa anamsifia Joho, lakini hapo nyuma yake unamwona Gavana Abdulswamad, hiyo sura yake vile ameikunja, maanake huyo ndio mtu mwenye anamwogopa. Shahbal alikuwa very strong. Shahbal wakati wake akitaka ugavana Mombasa mpaka baba Raila Amolo Odinga akamwambia step down. Huyu jamaa alikuwa very strong, alikuwa kila mahali ni Shahbal, kila mahali ni Shahbal. Naam, kila mahali ilikuwa ni Shahbal. So wacha pia tuchukue fursa hii kumcongratulate Governor Abdulswamad kwa hatua ambayo alichukua juzi wakati wa kusherehekea Idi. Watu wote ambao walikuwa hospitali, wagonjwa ambao walikuwa hospitali ya Makadara, basi walilipiwa bill na wengi walifurahia, manake waliachiliwa free. Wale ambao hawakuwa na uwezo wa kulipa basi walilipiwa bill na wakaweza kutoka. So ni shukrani kubwa sana walimpatia Governor Abdulswamad ambao governor aliyopita sidhani kama alifanya kitendo kama hicho, na kila governor basi ana mambo yake ama na tabia yake ya uongozi. So huyu kwa jambo hilo la kuachilia wagonjwa hospitali basi ni jambo zuri sana. Wacha tumalizie na video ya Aroro ambao alikuwa anaongelea kuhusiana na Shahbal.
Sasa hii nasikia kuna wengine wankuja watambulishwa sijui mabilionea, wasikia sijui wana uwezo. Sasa wewe kama kweli wewe una uwezo na wapenda watu wako Mombasa, utakuja dakika ya mwisho time ya kura? Eh? Hebu jamani, tusifanye neno wajinga bosi. Eh? Wewe miaka 3 ulikuwa wapi? Si ungekuja ukafanya uwezo wako huo miaka 3 huo uwezo na ubilionea wako na utajiri wako ungekuja ukasaidia watu. Sababu wewe kama una imani na ni Muislamu na wajua watu wana dhiki, hutakaa ukangojea mpaka sijui miezi 6 ama mwaka ndo uje sijui useme nataka hili nataka lile, sio? Utakuwa ukisaidia watu ndo tujue utajiri wako na imani yako, lakini si uje dakika ya mwisho. Wajua watu wanaifanya siasa, wanaingiza dini, ukabila, yani chuki tu baada ya chuki. Sasa hivi
Umesikia hiyo video? So Aroro hivyo ndo alikuwa anaongea na alikuwa anamuongelea Shahbal. Siasa ndo hivyo. Ukiwa hapo nje unaongea mbaya kuhusiana na mwenzako, lakini mkikutana mahali pamoja basi mnasahau yote yenye mlikuwa mnaongea. Manake hii sasa ni kuchezea shere wananchi. Wananchi wakiona kama hivyo wanaona kama hawa viongozi wako na uhasama, lakini hakuna kitu kama uhasama. Hawa watu ni marafiki, hawa watu wanakula mahali pamoja, watu wanasherehekea mahali pamoja na wanapigana masimu na wanaelewana. So shida ni kwako wewe mwananchi wa kawaida, ujue ya kuwa hawa viongozi wanaelewana. So wewe wacha kuweka chuki kwa kiongozi fulani, ama wacha kutumiwa na kutukana viongozi ama kuongea maneno yoyote mabaya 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 mabaya. Asante sana, make sure na subscribe ndio wa kwanza kutazama video zetu zingine.
Constable Kenya